Tuwakumbushe hawa wanaotutazama kwenye Babu Salam waelewe kwamba Mwenyezi Mungu yeye kukuleta duniani hajakosea. Alikuwa anaweza kukutengeneza hata ukawa kambare, ukawa twiga, ukaliwa na wanyama, ukaliwa na simba, ukaliwa na binadamu, lakini Mwenyezi Mungu akakukusudia kwa makusudi uwe binadamu ili ufanye ibada, kesho ukapate neema mbele ya Allah. Kuhusu swala, Sheikh Rama, ndugu mtangazaji, uelewe Mwenyezi Mungu ameahidi kwa watu wanaoswali swala za viraka viraka, tunasema swala za viraka, Mungu kaahidi moto.
Hapo kwenye kipande cha viraka hapa, yani maana yake kiraka, yani kiraka,
Maana ya kwamba mtu anaswali siku akijisikia, siku akiona amebanwa, anakuta ile kazi yake ni bora zaidi kuliko swala. Siku mambo yakimtinga ndo anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inaitwa kiraka hiyo.
Swala za viraka au swala za kifafa zinaitwa za viraka au za vifafa, yani kifafa kinatimka, kuna wakati kinatulia. Ndo Mungu akaahidi asema fawailul lilmusallin, ole wao wale wanaoswali. Mungu angeishia kwenye aya hii, ilikuwa hakuna haja ya kuswali. Akasema alladhina hum an salatihim sahun, akasema wale ambao an, hii an iliyotumika leo angetumia angesema fi pia tusingesalimika wote, tungefeli kwa sababu hakuna atakaye swali rakaa mbili zikasalimika hazina mawazo ya dunia. Tunaswali huku unawaza mambo ya mbaazi, unaswali huku unawaza mambo ya nyumbani, mwanamke anakusumbua, uko ndani ya swala, unatatua mambo mengi ukiwa ndani ya swala. Sasa Mungu anasema alladhina hum an, wale ambao wanaswali swala kwa nyakati wanazotaka, ndio hizo za viraka au za kifafa. Siku kifafa kikitimka anaenda kuswali, kifafa kikitulia anaachana na swala. Sasa hizi swala za viraka tu Mungu katangazia moto. Je, asiyeswali kabisa atakuwa ni mtu wa wapi? Mtu wa swala ya subhi anakuja kuiswali saa 7 kwa sababu alidamkia mambo yake. Adhuhuri hii anakwenda anaiswali, labda anachanganya adhuhuri la asri, anaenda kuswali isha kwa kuzikusanya kwa sababu alikuwa busy kwenye mambo yake. Hii japo anaenda kuswali, Mungu kamtangazia moto. Asiyeswali kabisa atakuwa ni mtu wa wapi? Kwa maana hii wale wanaotufuatilia waelewe, anayeswali swala za viraka viraka za kifafa hizo anasubiriwa na moto. Je, asoswali kabisa atakuwa ni mgeni wa nani mbele ya Allah?